Mariam Kilyenyi. Mama, habari za huko bwana?
Salama kabisa, habari za huko?
Kongo tuko wazima kabisa. Nyinyi huko Tanzania ni aje?
Huku tuko vyema sana, sijui nyie.
Kongo tuko wazima kwa muda kama huu, uko kabisa ndani ya kipindi The First Level kupitia simu yake Putin Enoki Kimeme. Sijui huko Tanzania mnasikiliza vizuri?
Huku Tanzania tunawapata vizuri sana, tunawafurahia, tunawapenda sana, tunawapenda mno. Enoki Kimeme, Mungu akutendee mazuri, wewe ni mtu mkuu sana.
Asante sana mama yangu. Wakongomani wanatamani.
Tanzania imekukubali.
Asante sana. Nasema hivyo.
Asante sana.
Wakongomani wanatamani kujua mengi kukupitia wewe kwa muda kama huu, na ndivyo tutaongea kuhusiana na vitu fulani na wewe kwa muda kama huu mama.
Asante sana, asante sana.
Ya, kitu cha kwanza ambacho wakongomani wanatamani kujua, Mama Mariam, umebamba sana na umejulikana zaidi na waimbaji pia wachungaji. Kuna siri gani hapo mama?
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Kwenye upande wa waimbaji na wachungaji, mimi kwanza ni promoter na nadili na promotion. Nafanya kazi kwenye vipindi vya TV na radio na magazeti, lakini pia kupitia mitandao. Pia mimi ni promoter, kufanya kazi hizo kwa miaka mingi, waimbaji wote, wachungaji ya kwa wengi wamenifahamu kupitia huko, kwa sababu nimefanya kazi za watumishi mbalimbali, waimbaji wanaowajua nyie. Okay, mimi by professional ni mtangazaji kwenye TV na radio na magazeti, lakini pia ni promoter binafsi na dili pia na kazi za wasanii kwa miaka mingi tangu nikiwa mtoto mpaka hapa nimekuwa na dili na hizo kazi, ndio maana watu wengi wameweza kunifahamu kupitia huko. Nimeshika kazi za watu wengi sana na kazi hizo zimeenda kwa ukubwa, ndio maana wakaweza kunitambua nafasi yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali hicho.
Asante sana mama, umeongea zaidi sana kusema kuwa promo ya mziki ya wasanii wa Tanzania wa gospel na pia wa nani pia niseme hivyo wachungaji ndio kafanya watu wakujue. Tungetamani kujua
Na mataasisi pia.
Asante sana.
Taasisi mbalimbali nimefanya nao kazi. Nimeandaa matamasha mengi, mikutano ya Injili na vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo maana wamefahamu kupitia huko.
Ndio, asante sana mama. Pengine tungetamani kujua ulianza promo tangu mwaka gani?
Miaka 12.
Miaka 12.
Ya, nimeanza, yes,
Na leo tunaweza jua
tangu na miaka
umeanza na miaka 12, leo unakuwa na miaka kama ngapi hivyo?
sana miaka 20 na kitu huko, naenda miaka 20 na kitu. Ehe.
Yeah. Mama Mariam Kilyenyi. Tumesikia kuwa Tanzania uko peke yake ambayo unamiliki magrupe zaidi ya 10,000 WhatsApp. Unaweza tueleza unawezaje?
Ndio. Kwanza kabisa nina zaidi ya hiyo 10,000, sio 10,000 tu, sio 10,000 peke yake, zaidi ya 10,000. Nianza kufanya kazi hizo kupitia serikalini, kupitia mambo ya kwenye ishu za kisiasa, kupita mikoa mbalimbali na nchi nzima. Kama huko mnahitaji kwa mikoa mnahitaji mnaita fasi.
Ndio.
Ehe, fasi zote za nchi hizo zote nimezitumia. Kwa hiyo kupitia huko nilifanya hizo muda mrefu kupitia huko, kupitia mambo ya serikali. Baada ya hapo wakaniona, wakatambua nafasi yangu, ndipo wakanipa simu zenye uwezo mkubwa zikaweza kunisaidia kuweza kupita mikoa yote kutangaza habari za marais wa awamu hizo. Kwa hiyo na viongozi mbalimbali kuhakikisha jamii inaona vile vitu ambavyo wamevifanya na kuweza kuwapigia kura. Kwa hiyo tulianzia hapo, na nilipomaliza hapo nikaona nilikuwa nina kiu sana kutamani kuona kazi ya Injili ya Yesu ikisikika kila mahali, watu wakibarikiwa, watu wakipona. Kwa hiyo nilikuwa natamani au nabii au mwimbaji ana nyimbo nzuri, nilikuwa natamani watu iwafikie watu wengi. Kwa hiyo nilitumia kupitia hiyo mitandao kusambaza humo na watu wengi wakawa wanafikia. Ikawa inaizidi redio na hata television ikawa inazidi, kwa sababu jamii, watu wengi wako kwenye magrupu ya WhatsApp, na kupitia kwenye hao magrupu ndipo walipoweza kuona kazi za waimbaji mbalimbali na hata wachungaji, mahubiri, ndio vilianzia hapo.
Asante sana mama.
Kwa namshukuru Mungu sana kwa kunipa hiyo nafasi. Asante sana.
Ndio mama, tunaambiwa kuwa huko Kongo ukitaka jambo lako liende umuone Mariam Kilyenyi. Mama, siri nini?
Siri kwanza ni Yesu anayetupa nafasi. Unajua Mungu ndo anayetupa hizi nafasi. Na hata humu kwenye simu zangu nina magrupu ambayo ya watu wako Kongo. Ndio maana magrupu mengine tukakutana hata na wewe Enoki, na ndipo tukaweza kunanilia.
Yeah.
Kwa hiyo ni hata huko pia nawatumia kazi nao wanaona. Kwa hiyo naweza kusema siri ni Yesu. Mungu ndo anatoa hizi connection zote zinaweza kufanyika, na ndio hiyo naweza kuzungumzia hiyo.
Asante sana mama, unaweza tuambia kuwa uko tayari kumpokea msanii yote ambaye anaweza katokea Kongo akuenda Tanzania na utamsaidia kwa promo ya vitu ambavyo anatamani kwenda kufanya huko?
Kwa kweli kwanza nimewasaidia watu wengi sana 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 kutokea huku, kutokea Kongo, na wengine hata wakija huku huwa nawapokea, nawakaribisha sana wasikilizaji wote wa Ebeneza FM mnaonisikia saa hii, ninawakaribisha sana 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 Tanzania. Karibuni sana Tanzania, Dar es Salaam. Mkija huku mjue mwenyeji wenu yupo. Ninawapenda, ninawakubali, nimeshawapokea wengi katika muziki, na hata kama wewe ni mchungaji unatamani hata kufika huku, na hata kama wewe ni mwimbaji nitakupokea wewe, usijali, wewe ni familia. Mimi naamini wewe unayenisikiliza sasa hivi, wewe ni familia, na wote sisi ni wa Mungu, hatuna haja, tunapaswa kuwa na upendo, tubebane, tushikamane. Kwa hiyo msihofu, kama unatamani kuja wewe njoo, wasiliana nami, utafika salama na utapokelewa vizuri na utamtukuza Mungu na utapata hata connection hata za kwenda kuimba sehemu mbalimbali, hata kwenda kuhudumu tu, hata kusikiliza pia ibada pia. Utakutana na watumishi mbalimbali wa Mungu watakuhudumia. Kwa hiyo karibu sana wewe unayenisikia saa hii, karibu mno. Yaani tukimaliza haya mazungumzo nitafute kwenye simu, kwa kweli na ukaribie, usihofu kabisa. Huku ni nyumbani, nimeshapokea watu wengi, kuna waimbaji wengi sana sana wamekuja huku, nimewapeleka makanisani, nimewapeleka kwenye matamasha, nimetangaza kazi zao kwenye ma TV, kwenye maredio, kila kona. Kwa hiyo karibuni sana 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 wana Ebeneza FM, karibu sana Tanzania.
Asante sana mama, lakini tungemalizia na hii swali.
Jisikie una ndugu. Nawaambia jisikie una ndugu Tanzania huku Dar es Salaam.
Asante sana mama, ni furaha kubwa ambao wasikilizaji kwa muda kama huu wanayo kwa ajili ya maongezi yako kabisa.
Tena waambie kwamba Tanzania ni watu wakarimu sana, wanapenda wageni. Sisi tunapenda wageni sana.
Asante sana.